Jirani yako hakwepeki, huwezi kumkwepa. Unamkwepaje? Kwa sababu unamhitaji pia. Ukitaka kufungua kanisa unamhitaji, ukitaka kuanzisha kwaya unamhitaji, ukitaka kufungua duka yeye ndio customer, ukitaka kuoa na kuolewa ndio muoaji, ndio muolewaji, ukitaka kuweka sherehe ya ndoa yenu kwenye ukumbi yeye ndio mlaji wa chakula, ukitaka kufanya nini yeye ndio mchangishaji wa kadi. Sasa unamkwepaje? Ndio maana jirani yako anakushangaa kwa nini hujamwambia umependeza, maana umemtesa. Umemtesa kuchagua nguo, umemtesa kunyosha, umemtesa kuna, yaani ameteseka ili wewe uliyekaa karibu umuone sawa. Muombe radhi mwenzako, mwambie samahani kwa mateso. Muombe radhi kwa sababu hii sio fair. Unawatesa watu, wanaingia gharama, wananunua masuti ya 50,000, masuti ya 40,000, masuti ya 20,000, anakuhangaikia macho yako. Hivi mimi hapa ningekuwa nahubiria vipofu, kulikuwa na haja ya kuvaa kaunda suti hapa? Wanaonifirisi ni nani? Ni macho yenu ndio yananitesa. Mimi ningekuwa nahubiria vipofu hapa, ningepiga pensi yangu kaputula hapa, kibukuta hapa, ningevaa na kikaushi joto, alafu nawahubiria. Lakini macho yenu yamenisumbua. Leo natokaje? Maana macho ya wale jamaa, natokaje? Navaa kiatu gani? Navaa nini? Yaani yote tunatufanyia sisi. Ndio maana kama unabisha, angalia sebuleni kwako ulivyotuhangaikia sisi. Umetafuta misofa yote kwa ajili yetu, meza nzuri, TV kubwa, ili tukiingia hapo tuwe tunashangaa. Kwani wewe ungekuwa na ka TV hivi watu huwaoni? Yaani kinachotufanya uhangaike, unatuhangaikia sisi. Ndio maana pale sebuleni pasafi, umeweka kapeti, umeweka nini, mapambo. Turuhusu tuingie chumbani ambako hatuingii, tukaone maajabu.
Mama amekupa heshima, na huyu mtoto wako aanze kuongea na kusema, mama anakubali kuwa kichaa kwa miaka 4. Miaka 4 mama anakuwa kichaa, na elimu yake na digrii yake na kazi zake, anafurahi kuwa kichaa ili mtoto wako ajue kuongea na kusema. Anamwimbisha nyimbo hasa hazina manoti, anamwimbisha nyimbo hata hazieleweki. Sema baba, sema baba, na litoto na baba, baba, analiimbisha we toka asubuhi mpaka jioni. Anachukua makopo, anakuwa kichaa kabisa, anampa mwanae, chukua, chukua. Litoto linachukua makopo linadondosha, mama anaenda kuokota tena, unadondosha, unadondosha, anaenda na okota kopo tena, analipa. Amekuwa kichaa, anatuma maua, anampa mtoto wake, anamwimbisha nyimbo, wewe unatoka from nowhere. Katoto kana baba, anaongea, anaongea. Mshukuru profesa huyu, mshukuru profesa.
Nje ya maandiko tunaondoka. Hatuwezi kuuziwa epo kama wajinga. Epo la upako kutokea wapi? Ujinga tu. Kuna epo la upako, upako anao Mungu. Una kwenye epo upako. Watu wanabeba viudongo, wanakanyaga mchanga eti mpaka wanapata mapepo. Ni ushirikina tumeingizwa kwenye nyumba za ibada. Ushirikina tu. Ukisema watu wanakasirika, ni ushirikina umeingizwa kukanyaga mchanga uliobebwa Israeli. Israeli wenyewe wanauana kule kule. Mbona ungewabariki wenyewe kule? Wangekuwa na maisha mazuri. Wanauana kucha kutwa na Wapalestina. Mbona ule mchanga ungewabariki wao? Yaani tumefanywa wajinga wajinga. Mtu anaenda kwenye mikutano si wapi Dodoma anarudi na viudongo badala ya Mungu jue kiudongo. Udongo. Mbona ule udongo kule Dodoma ndio ungebadilisha Dodoma ingekuwa paradiso.
Anasema mimi nilivyokuwa nakuona nifikiri una akili, umetuliza akili, utafute mtu wa level yako, unatafuta fulani. Kwa taarifa yako ngoja nikuhesabie. Ana Kimada yuko Mbezi, ana mwingine yuko kule Kimara, ana mwingine yuko Gongo la Mboto, mwingine ni mfanyakazi wake wako pale. Hata hivi ninavyoongea wameondoka kwenda Zanzibar, sijui kama wamerudi. Hata yani hata kazi hapo paka kijana na shangatu amekata ghafla. Ule mpango wetu upi? Si ulisema hey.
Shika adabu yako. We nenda sasa, hey, sitaki kukusikia. Futa namba yangu, block na akaunti, usinitafute. Unajiuliza tatizo ni nini? Hao uliowasimulia wenye wivu wamekumaliza. Hao uliofikiri ni rafiki zako, una uhakika kiasi gani wana mzigo na hilo? Sio kila taarifa unapaswa kuambia watu. Mambo mengine iwe siri yako. Mwambie tu Mungu liweke vizuri. Waambie watu ambao unajua watakuombea kweli, wana mzigo na hilo jambo kweli, watakuwa pamoja na wewe. Unashirikisha kila mtu, unafikiri wote wanakuwazia mema.
Mungu atupe akili. Mnapanda kwenye lifti watu 10, 15, lifti yenyewe inabeba watu 7. Hamna akili, ndio maana mnadedi. Mungu atupe akili. Tuishi kwa akili. Mnajazana ngazi yenyewe ngazi ya tatu, kutembea kwenu unajifanya uwezi kiwete. Mnajazana, mmebanana kama kwenye guta. Kwa nini msiondoke? Mungu atupe maarifa hapa duniani. Wakati tunakufa kukosa maarifa. Hatuna maarifa. Tunahitaji maarifa pia ya kimungu. Tunajiua wenyewe. Kwa hiyo mambo yakitokea, Mungu atukuzwe, tunasonga mbele. Cha msingi sio nimekufa, nimekufaje? Ndio cha msingi. Kufa ni lazima, lakini nakufaje kufaje? Ndio maana hata kutembea kushoto kulia. Ukitembea unaruka, watu wanakushangaa. Hawaulizi kwa nini unatembea, unatembea tembeaje? Wanakuuliza swali la kisayansi, umekufa kufaje? Kufa kupo mpendwa. Kama nakufa niko ndani ya Yesu pote mbali. Kuna watu mimba imeharibika kuliko mimi umri unaogopa kufa, imeharibika mimba.
Wanawake kwa wanawake hawapendani wao kwa wao. Hata mkikataa, hata msipopiga kigelegele, ngoja niwaambie.
Kosa moja aliachi mke. Unanisikia? Kosa moja alifanya nini? Aliachi mke. We mke wako umekosea kosa kadogo, mimi na divorce, na divorce. Utampata mwanamke gani asiye na matatizo? Wamama wote unaowaona hapa wamejaa matatizo, na dada yao Eva, wote wako na shida. Wanaume wote unaowaona hapa wamevaa suruali hawa wote, shida tupu. Na kaka yao nani? Tabia za kaka yao zingine ziko ndani ya wadogo zake. Kaka yao alikwepa majukumu, wanamuuliza umekula saa nani? Mimi. Ah, huyu.
Wanaume mlio na ndoa, punga mikono. Punga tu, usiogope, punga. Sasa mke wako yupo, alafu upungi mkono. Unamaanisha nini? Amen. Alafu mwisho litoto linapewa jina la kwako. Joshua Daniel. Nani Daniel. Nene Daniel. Ulikuwa kwa leba. Mama amekupa heshima. Unaanza hata kutamka tuna watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Ulikuwa kwa leba kweli? Paka kuna ujasiri wa kuhesabu vidole.
Yaani kuna watu viumbani ni hovyo, kitanda na chorara hovyo, tushuka hovyo, yaani kila kitu hovyo, lakini ametuhangaikia sisi.
God have mercy upon us.
Sisi tunahangaika na macho yetu. Ndio maana kuna Wakristo, bishop, pastor, mnapowatembelea, tumesikia unaumwa, tuje tukuombee. Hapana, nakuja na wakuta hapo sebuleni. Unajiuliza, kwani huko chumbani umefuga majini? Huko chumbani kuna majini au kuna nini? Kwa nini hutaki mapasta waje wakuombee kitandani kwako? Anajua mtakaona kamto kake kale kapiru kamekaa, utafikiri jiwe la kusugulia visu. Kamekaa, maana maudenda ya mate yote ya mwaka juzi yako hapo, kamebadilika na rangi. Angalia tumashuka tumesauliwa, tulikuwa na kara gani? Yaani kakitanda kamewekewa mawe, maana kanataka kudondosha, sijui kako kanini kule ndani chini ya kitanda, madabwada, mavitu vya ajabu.
Jesus! Jesus.
Yaani wewe ukosane na sisi wote, Alafu unasema nabaki na Mungu peke yake, hata kama wanadamu wote wataniacha nitabaki peke. Sasa bahati mbaya Mungu hana matatu hapa Nairobi. Utapanda za nani kama sio za kwetu? Mungu hajajenga hospital hapa Kitengela, utaingia za kwetu. Mungu hajafungua shop kwamba utaenda kununua sabuni na sukari na nini. Hana shop Kitengela, tulionazo ni sisi. Na Mungu hajajenga church, sisi ndio tumejenga. Hasa ukikosana na sisi wote, maana yake utakuwa unaabudia chumbani kwako, unatoa sadaka unakula mwenyewe, halafu una duka ufungue mwenyewe, uwe unauza na kujinunulia mwenyewe. Sasa na utaenda kununua wapi hiyo hivyo nani, si mpaka uje kwetu? Ndio maana sikubaliani na ile sentensi watu wanasema mimi potelea pote, mimi nikosane na watu wote duniani, nibaki na Mungu peke yake. Ukiangalia haraka haraka unaweza ukafikiri aliongea alikuwa deep in spiritual, lakini katika watu wapagani ni pamoja na huyu anayesema eti akosane na uumbaji wote wa Mungu abaki na Mungu aliyeumba. Sasa huyo Mungu mwenyewe anakuelewaje? Yaani umekosana na uumbaji wake wote alafu ubaki na yeye. Huyo Mungu atakuwa mwenda wazimu.
Basi mwambie jirani yako umebarikiwa sana. Mwambie uliyekaa naye kwamba umependeza sana.
God have mercy upon us.
Mwambie na kupenda sana kwa upendo wa Yesu Kristo. Kama uliokaa naye pia haujawahi kupata namba yake ya simu, basi leo ni wakati wako sasa wa kuchukua namba ya simu. Sisi ni watu wa usharika.